Habari za mama aliyemfumania mume wake kabisa live. Nikisema live, si mnanielewa, ni watu wazima, eh. Yaani mechi inachezwa Gor Mahia na Sofapaka Kasarani. Mama amechanganyikiwa, baba anamuuliza mke wake, anasema wewe ulipoona humo ndani ni kama kuna mechi inaendelea, ulikuwa unafungua mlango ili uone kitu gani? Anasema wamama wengine yani hamujalelewa, ulitakiwa kuwa na adabu. Kesi inamgeukia mama aliyemfumania. Jamani, mtu kama hajadhibiti nafsi anapigia simu ndugu zake kule nyumbani, mke wangu amenifumania mara moja tu, mara moja tu, ndio amepaniki, anataka kuondoka. Na wale wa nyumbani wanampigia simu, wifi, unaenda wapi? Hmm? Unaenda wapi? Sister in law, unaenda wapi? Kaka yetu ni mara moja tu. Kikao cha ukoo kikaitishwa, wanamweka hapo katikati wife aliyemfumania husband ndio anaulizwa, kwa nini ukulelewa vizuri kwenu baada ya kumtunzia siri mme wako? Eti ulimjulisha mchungaji ili aje azungumze naye, ndio ya kwenda kumwambia mchungaji hayo, huyu anamsema, huyu anamsema. Yaani nafsi isipodhibitiwa, nafsi yako itatutesa. Sio kwamba itakutesa mwenyewe, itatutesa na sisi. Mahali pa ambapo litakiwa kuomba msamaha unakuwa mgumu. Mama watu akaonywa, akaonywa sana. Na vile wakati mwingine tunawaoa bibi zetu wakiwa wasichana, hawajajiendeleza, hawana pa kushika. Wewe unamuoa, unamleta hapo nyumbani, anakuta umeshajenga nyumba au mmeshapanga, mmeshafanya nini, mmerenti house, mwisho mnajenga nyumba, kwa kila kitu. Kwa mama alitoka kule plain, yani hakuwa na mtaji, hakuwa na biashara, amekuja kwako, umemzalisha tutoto asubuhi na jioni, tumepangana, tuko hapo. Mama wa watu, hata mwili wako umeshadhoofika.